Taifa letu, nyumbani kwetu
Karibu kufuatilia utekelezaji wa miradi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mara.
Tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu,
Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alianza ziara rasmi katika mkoa huu wa Mara.
Akulinde Mola, akulinde, alinde mipaka yako,
Lengo la ziara hii ni kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu wananchi, tukumbuke kwamba kila tone la maji lina gharama. Ni wajibu wetu kulipia maji jinsi tunavyotumia. Kwa upande wa watendaji wa sekta, hakikisheni mnaendelea kutoa elimu kwa jamii na kuchukua hatua stahiki ili kulinda vyanzo vya maji.
tuwatengeneze.
Naitwa Khalfani Binde, maarufu kwa jina la Bwana Maji. Nipo hapa kukujuza yale yote yatakayopitiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania kwenye sekta ya maji.
Nakupenda na kuombea, oh, Mola akulinde, alinde mipaka yako.
Miongoni mwa miradi iliyopitiwa ni mradi wa maji Misisi Zanzibar. Kwa historia fupi tu kuhusu Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda hutoa huduma ya maji safi kwa wakazi wa Bunda mji na viunga vyake kwa kuzingatia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Wakazi wanaoishi kwenye eneo ambalo mamlaka inatoa huduma ya maji ni watu 182,970. Hii ni sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa sasa inakadiriwa kuwa eneo linalohudumiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda lina wakazi 191,936. Kati ya hao asilimia 79.6 ndiyo wanaopata huduma kwa sasa, ambayo ni sawa na wakazi 152,708 kufikia mwezi Januari mwaka 2024.
Mola akulinde, alinde watoto wako wote. Mola, Mola akutunze. Yeah, yeah.
Mradi huu unatokana na ujenzi wa mradi wa chujio la kutibu na kusafisha maji Nyabehu kukamilika, wenye uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 10,320,000 hadi milioni 15 kwa siku. Na hivyo mradi wa Misisi Zanzibar huu ni sehemu ya upanuzi wa mtandao wa huduma wa upatikanaji wa maji safi na salama kwa kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi. Mradi wa ujenzi. Gharama za mradi ni shilingi milioni 733,240,527.
Ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu.
Naam, kata ya Nyasura na Sazira maji yameanza kutoka kwa wingi na wananchi wananufaika na mradi huu. Mradi umezinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu tumetekeleza kwa force account, yaani kwa kutumia wataalamu wa ndani kama maagizo ya Mheshimiwa wetu Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, Mbunge, anavyoelekeza ili kusevu zaidi na kuiondolea mzigo serikali kwa kuwafikia wananchi wengi kwa savings zinazofanyika katika miradi hii ya force account. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 733 240 527. Mradi huu umesimamiwa na wataalamu wa ndani wakisimamiwa na mkurugenzi mtendaji ambaye ni mimi.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Bunda inaendelea kutekeleza mradi wa Manyamanyama Mugaja ambao umefikia asilimia 95 na mradi wa Balili Rubana na Kunzugu asilimia 68, na tumepata kibali cha kupambana na upotevu wa maji kwa kubadili bomba nchi 12 Migungani, Kaswaka kilomita 42, ikiwa ni pamoja na kubadili mita chakavu zaidi ya 6,000 kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Waziri Mkuu, miaka ya nyuma eneo hili la Bunda, viongozi wakuu wanapokuja katika maeneo haya walikuwa wakipokelewa na ndoo za maji. Miradi katika mkoa wa Mara na maeneo ya Bunda ilikuwa ni kichaka cha watu kula fedha za serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kupewa dhamana hii ya Wizara ya Maji, mimi katika maeneo haya hasa Bunda hapa mjini niliumiza kichwa, nimlete mtu gani ambaye anaweza kutusaidia watu wapate maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukipata mtendaji mzuri kazi inakuwa rahisi. Nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji ya Bunda kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Piga makofi mengi sana sana kwa mheshimiwa mkurugenzi. Huyu mkurugenzi si injinia, lakini kazi ambayo ameifanya hapa chini wa usimamizi wa bodi imara, tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Bunda mambo ni bambam. Tulikuwa na mradi wa Nyabehu ulikuwa kila swala ukamilika ni changamoto. Tulivyomleta hapa mwamba huyu hapa, piga makofi mengi sana. Wanawake wanaweza, tena wanaweza sana. Mpigie makofi mengi sana sana. Mradi umekamilika, tunamsubiri Mheshimiwa Rais aje kuuzindua. Kiufupi ambacho ninachotaka kusema, mahitaji ya maji kwa mji wa Bunda ni lita milioni 9. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wetu una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 15. Nini maana yake? Tuna maji mengi kuliko watu pamoja na mifugo yao. Kwa hiyo kikubwa, ndugu yangu, pamoja na boti yako, nendeni mkasambaze maji katika kila kona ya Bunda. Sisi Wizara ya Maji tupo tayari kuwa sapoti kuhakikisha maeneo yote wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kubwa la msingi ambalo nataka kulizungumza ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, lakini msimbambikizie mwananchi bili ya maji. Mwananchi ametumia maji 10,000, mtozeni shilingi 10,000. Mwananchi ametumia 15,000, mtumieni yeye alipe 15,000. So ametumia 10,000 unamwambia alipe 120,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tunakwenda kwenye utaratibu wa prepaid meter, kwa maana ya luku ya maji. Mtu analipa kama vile anapolipa katika bili ya umeme. Ananunua maji yake 5,000, yameisha, analipia tena. Hatutaki malalamiko ya kubambikiziana bili za maji. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Mradi wa maji sio huu tu, huu ulizungumzia kata hizi mbili, maeneo haya hapa nimezindua, wanaweza kupata maji. Injinia, fungulia maji masaa 24, watu wachote muda wanaotaka, na kama maji yanatosha, ruhusu watu wavute, kila mmoja nyumbani kwake, aoge ndani usiku, mchana na ujioni kama anavyotaka yeye. Taratibu huo wa kwako utaendelea, lakini muhimu kwetu ni kuleta utaratibu wa kupeleka maji vijijini, maelekezo maalum ya rais wetu toka akiwa makamu wa rais alipoanzisha kampeni ya kumtoa ndoo mama kichwani, na tumefanya hiyo kazi toka yeye akiwa makamu wa rais. Leo rais amesisitiza nataka kuona maji yanakwenda mpaka vijijini. Tumeona mahitaji ya maji, na kwa bahati nzuri RUWASA, injinia wetu wa RUWASA ameeleza vizuri sana mkakati uliopo, kazi zilizopo na matarajio yetu. Nataka niwahakikishie wazee wangu, mama zangu na vijana wote, Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili ametoa mabilioni ya kutosha na amempa dhamana Mheshimiwa Aweso, na mnamuona pia akihangaika huko na huko. Mimi nimefurahi sana kumkuta injinia. Nilikuwa namuuliza injinia, nilimuona wapi? Alikuwa Dodoma huyu. Mheshimiwa Waziri ameona anafaa kumleta hapa na amefanya kazi nzuri. Hongera sana. Hongera sana. Wakina mama mnaweza. Piga makofi wakina mama. Mradi huu wa maji utakuja kuongezewa maji mengine yale kutoka Ziwa Victoria, mradi ambao tayari Mheshimiwa Aweso ameanza kushughulikia.
Mimi nimekuja hapa mwaka 2018 nakuja kukagua mradi wa maji ambao ulishakufa kwa miaka mingi. Siku nilipokuja ndio watu wakaanza kukimbizana hapa, wakaenda kupakapaka rangi kwenye vyanzo huko, wakapeleka na ngoma kunikaribisha. Mimi sikwenda, nikaamua kwenda kukagua eneo la injini iliyopokea maji mwelekeo wa barabara kwenda Kiserya, kukagua Kisorya, kukagua ile ambayo ingetakiwa kuwa imeshapokea maji na kuyasukuma mjini muda mrefu. Tukakamata mkandarasi, tukanyang'anya kazi, tukampeleka mahakamani. Naamini mradi ule ndio ule utaja kutengeneza maji ushakamilika.
Ziara iliendelea katika wilaya ya Butiama na Serengeti, ambapo Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwafahamisha wananchi azma ya serikali katika kufanikisha mradi wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama kwamba una lengo la kutatua kero za maji katika maeneo yote ya Butiama.
Mimi niko kwenye ziara ya kawaida ya kufuatilia miradi yetu inayotekelezwa kwenye maeneo yetu, na hapa Butiama tunaendelea na ujenzi wa makao makuu ya wilaya mpya, lakini pia na halmashauri. Mradi wa maji, kwa bahati nzuri niko na waziri hapa, nitampa dakika 2 aeleze kazi inayoendelea itakayokamilisha mradi huo.
Wakati huo huo, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso alitumia fursa hiyo kueleza mikakati ya Wizara ya Maji katika kufanikisha utekelezaji wa mradi huo.
Ndugu zangu wana Butiama, taifa likipata viongozi ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wake, ni swala la kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu unafanya kazi kubwa, Makamu wa Rais anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Tuwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu na tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Butiama maji ambayo wanaotumia ni mradi ambao mwaka 1974 ni mradi chakavu, ni mradi ambao unazalisha maji si toshelevu. Baada ya kuona hilo, tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa mradi mkubwa katika mradi huu kwa maana ya Mugango Kiabakari Butiama, mradi wa zaidi ya bilioni 70.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi ule upo sasa asilimia 97. Tumepata usumbufu mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wao ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Sagini. Nataka nimwambie kwa kuwa mradi ambao umefikia asilimia 97, hakuna sababu hata moja wananchi wa Butiama wakose maji. Maelekezo ambayo ninampa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Butiama leo tarehe 27, tunampa wiki mbili aanze kutesti mradi, maji yaingie kwenye matenki, wananchi wa Butiama waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na tunapozungumza wiki mbili, isije tena ikasema wiki nne, ni wiki mbili. Mradi umefika asilimia 97, hawana kisingizio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kijana bwana, akizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya wana Butiama. La pili ambalo nataka kulizungumza ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini wananchi asisahau wana wajibu wa kulipia bili za maji. Mamlaka ya maji ya Butiama ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Kwa hiyo mwananchi anapodai maji ya shilingi 10,000 anatakiwa alipe 10,000. Ametumia maji 15,000 alipie 15,000, sio 120,000 kama vile ana kiwanda nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tutalisimamia hilo katika kuhakikisha watu wanapata maendeleo katika eneo hili la Butiama. Kwa mara nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze sana na nikushukuru sana. Leo nimefarijika, tumekuja Butiama, lakini umenipa nafasi ya kukutana na mwalimu wangu ambaye amenifundisha Bagamoyo Sekondari, leo ni afisa elimu sekondari, Mwalimu Enis Makele. Mungu akubariki sana mwalimu wangu, asante sana.